Bana, leo ni of course the night of J'adore. Mimi niko hapa kwa ajili ya kupiga story na ndugu zangu ambao wanakuja hapa. Leo ni usiku pekee ambao unaweza kujionea vitu vingi sana. Moja ya vitu ambavyo tutaviona leo ni kuhusiana na wale wadada wenye miili mikubwa, unajua. Of course huu ni usiku pekee ambao wanakuwa wanafanya kwa mengi sana mazuri, na hii ni kuelekea kwenye Miss Curvy Africa kwa mwaka 2022. Mimi ni Soba Tanzania, of course niko hapa kwa ajili ya leo na muda mrefu hatujakutana. Sasa leo itabidi kwamba tumeonana hapa na tutafahamu vitu vingi sana. Kuna watu wengi ambao watakuja hapa, celebrities kibao ambao watakuwepo hapa, washereheshaji kibao. So unajua kuna namna ambavyo natamani kuona vile ambavyo inafanyikaga hapa. Sasa leo ni siku pekee ambao naona warembo wazuri wamependeza na washikaji wengi sana. Mtoko wa leo uko hapa. Mimi niko pamoja kufanya kwa watu mengi sana mazuri. Nyuma kidogo yuko Kemi, of course, unaenda kuenjoy kutazama popote ambapo ulipo for everywhere kupitia Midundo Online Media. Mimi ni Soba Tanzania once again, enda kuenjoy. Enda kupiga story na ndugu zetu kwenye usiku wa The Night of J'adore. Of course, atanikumbusha jina kidogo. Mambo vipi mama?
Safi, habari yako?
Kwema?
Kwema kabisa.
Watazama kuona jina lako na kufahamu, na wewe ni miongoni mwa wadhamini hapa kwenye. Unaitwa nani?
Naitwa Mwami.
Ah, okay, Mwami. Muda mrefu sana. Nataka nifahamu pia kitu ambacho nakuwa surprise nacho kwa siku ya leo.
Well, kikubwa zaidi ni kuona kwamba kuna fashion ambayo fashion hiyo inawahusu watu ambao wenye miili mikubwa kama mimi hivi, yani thick madams. Yes.
Mimi nataka nifahamu utofauti ambao utaona leo na ile issue mwaka jana iliyofanyika.
Tofauti kubwa ya leo, baada ya show kuna nguo ambazo zitauzwa. Na nguo hizo maana yake kuuzwa ni kwa ajili ya kufanya charity. Unaelewa, ile kurudisha kwa wananchi. Na charity yetu tunayoifanya ni kuwanunulia uniform za shule watoto ambao hawana uwezo wa kupata uniform. Kwa hiyo tunapangwa kununua, kushona uniform zaidi ya 1000 kwa watoto. Kwa hiyo hii ni tofauti kubwa sana.
Nzuri sana. Kuna watu ambao pengine hawakuwahi kuhudhuria haya maonyesho. Wapo nyumbani, watakuja kuona hizi video. Kipi ambacho nataka kuambia?
Nataka kuambia kwamba kama mwaka huu wamekosa, mwakani wasikose. Kwa sababu hichi ni kitu tofauti kabisa. Na ukiangalia 80% ya wanawake wa Kitanzania ndio watu kama sisi wenye miili mikubwa. Kwa hiyo hii ni nafasi yao kuona nguo nzuri na zinaweza kuvaliwa na mtu mkubwa vile vile, lakini zimeshonwa kwa design, kwa professional na kila kitu. Kwa hiyo waje tu.
Oh yeah. Ofisi yako iko wapi?
Iko Kunduchi.
Ah, Kunduchi. Okay, unashughulika na nini na nini?
Mimi ni mkulima.
Bana, unaweza kukaribisha kidogo wananchi.
Mimi ni mkulima, naitwa Mwami Green na nalima kilimo bila udongo. Cha kiutaalam kabisa. Yes. Ni bila udongo.
Kilimo gani bila udongo hicho?
Kinaitwa hydroponic kitaalamu.
Okay.
Kwa hiyo ni peke yangu Tanzania ambaye ninafanya. Na ninafanya kwenye magnitude kubwa kabisa.
Ambacho kinahusiana na vitu gani vitu gani yani?
Mboga mboga.
Ndio bila udongo.
Bila udongo, that's it. Bila udongo.
Hebu mimi nikushukuru sana.
Asante sana, asante sana.
Asante. Naona nisikuchoshe bana, ukaenjoy.
Asante sana.
Okay, sawa. Bado tuko tunapiga story hapa. Mambo vipi?
Fresh. Eh?
Are you good?
Yeah, fresh sana sana.
Okay, your name?
My Ariola. You glad or you surprised to see this? Fresh sana, eh?
Why, kwa nini umevaa hivyo?
Okay, so this actually is my design. I designed this by myself, and I'm here to support my sister, J'adore. So actually, I'm from Nigeria. I came all the way to support her here.
Oh, from Nigeria.
Yeah, from Nigeria. Yeah, it's actually my style and a better way to showcase another view of fashion. So that is why I'm dressing like this.
Okay. How do you feel tonight?
I feel so glad and I feel so good to be here to support my sister.
Oh yeah.
Yeah.
How do you feel to be a Tanzania?
Oh, Tanzania is beautiful and the people of Tanzania are very friendly. So I don't have problem being in Tanzania here. They've been very, very good people to me.
Okay, sasa nataka kupiga story na warembo ambao wanafika hapa kwenye usiku wa J'adore. Mambo vipi dada?
Poa, habari?
You go good?
Yeah.
Nani kakuvalisha?
Nimevalishwa na mimi mwenyewe.
Wewe ni mbunifu ambaye unaweza kujibuni mwenyewe hivyo.
Oh yeah, naitwa Jisina Kata, ni mbunifu wa Accessory Tanzania. Huyo. Ni sawa. Okay, naitwa Jisina, ni mbunifu wa Accessory Tanzania. So nimejivalisha mwenyewe usiku wa leo. Oh yeah.
Hivi hizi ambazo umezivaa hizi gharama zake shilingi ngapi?
Hapa nilipo nafikiri cheni na hereni ni 85,000. Oh yeah, ndo price kamili inavyouzwa.
Mpaka chini.
Nope. Acheni peke yake na hereni. Oh yeah.
Hongera sana, umependeza.
Asante.
Nataka nijue kitu ambacho unahisi kitakuwa tofauti kwa siku ya leo.
Kwanza nategemea mambo mazuri cause ni kitu kimepikwa kwa muda mrefu mpaka kinatoka nje tukione, so kimepikwa kikaiva. So nategemea kujifunza vitu vipya leo, natamani kuona vitu vipya leo, pia natamani kuenjoy na nimekuja kuenjoy pia. Yeah.
The Night of J'adore of course ni season ya pili. Season ya kwanza ilifanyika mwaka jana Masaki, nadhani leo tuko hapa. Nataka nifahamu kile ambacho tukiona Masaki ni hichi ambacho tutakiona leo. Utofauti wake unahisi utakuwa ni upi zaidi?
Natumai ya mwaka huu itakuwa bab kubwa, na kwa jinsi nilivyoona tu maandalizi iko hot kuliko ilivyokuwa ya mwaka ule uliopita au ya season ile iliyopita.
Plus size kwa upande wa Tanzania, unafikiri ni kitu ambacho kimekuja angalau kuleta chachu kwa wasichana wenye miili mikubwa?
Oh yeah, kwa sababu plus size ni size ambazo zinasahaulika kwenye upande wa fashion. So amefanya kitu cha ziada cha tofauti, so ni kitu kizuri. Oh yeah.
Sasa unapatikana wapi?
Ofisi yangu inapatikana Makumbusho, karibuni sana.
Okay, Makumbusho. Hebu tukumbushe jina kidogo.
Naitwa Jisina Culture Designer, Jisina Culture Designer.
Bwana, shukrani sana.
Thank you.